أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين عليه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika darasa hili la tafsir, tukiwa tunaendelea na kufasiri Suratul Waqia. Katika darasa lililopita tulizungumzia zile neema nne adhimu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu nazo na hakuna yeyote katika wanadamu isipokuwa anazihitajia katika maisha yake. Akatuzungumzia neema ya maji tulioumbiwa nayo, afaraitum ma tumnun, lakini vile vile akazungumzia mimea ile ambayo kwamba tunapanda katika ardhi, lakini vile vile akazungumzia maji na vile vile akazungumzia moto. Tukafika katika hili la nne la mwisho ambalo kwamba ni moto. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia faraitumul maa alladhi turun, mnaona moto ule ambao, faraitumun nara allati turun, mnaona moto ule ambao kwamba mnauwasha. Antum anshatum shajarataha am nahnu almunshiun, je, ni nyinyi ambao kwamba mmeikuza miti yake, zile kuni zinazotumika katika kuwasha ule moto, am nahnu almunshiun, ama ni sisi tulofanya hilo? Kisha Mola akatuambia nahnu ja'alnaha tadhkira wa mataan lilmuqwin, sisi tumejaalia huu moto ukawa ni tadhkira na ni mataa lilmuqwin. Na hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja manfaa mawili ya moto, manfaa ya kiakhira na manfaa ya kidunia. Pamoja kwa dunia inakuja kabla ya akhira, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza manfaa ya akhira kabla ya dunia. Akatuambia nahnu ja'alnaha tadhkira, tumeujalia sisi huu moto kwanza kuwa ni tadhkira, ni ukumbusho. Na tukasema mu'min akiona moto afaa akumbuke nini? Naru jahannam. Na hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Hata mtu akipatwa na homa anakumbuka naru jahannam. Mtu akioga na maji ya moto, amewasha tu ile hita, anaanza kuoga, anakumbuka naru jahannam. Akiona moto umewashwa sehemu, kwa hali yote ile, akiona chochote kinachofungamana na moto, hata jua likiwa kali, kukawa na joto kali, anakumbuka naru jahannam. Kwa hivyo nahnu ja'alnaha tadhkira, kisha ndo akatuambia wa mataa lilmuqwin, ni starehe kwa almuqwin. Sema muqwin ni wale ambao kwamba wapo safarini huko, kwa sababu yule ndo anahitaji moto zaidi kuliko yule yuko mjini. Anahitaji moto mpe mwangaza, anahitaji moto mwelekeze njia, anahitaji moto kupikia, anahitaji moto kujipatia dif kutokana na baridi, angalau apate ile joto. Anahitaji moto kwa ajili ya kumkinga na wanyama wabaya.
Mahitaji yake ni makubwa zaidi ya moto kuliko yule aliyoko mjini, lakini wote wananufaika nayo. Alhasil ni kwa manufaa yametajwa mawili, ya akhira na ya dunia, lakini likatangulizwa la akhira kutokamana na umuhimu wake uliokuwa mkubwa mkubwa zaidi. Naam, nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mataan lilmuqin. Naangalia subhanallah, katika aya zilizopita Mwenyezi Mungu alipozungumzia maji akasema lau tungetaka tungeyafanya kuwa ya chumvi badala ya kuwa matamu. Lakini vile vile alipozungumzia mimea akasema tungetaka tungeyafanya kuwa magogo makavu, yasotoa matunda, wala yasotoa mazao. Lakini alipozungumzia moto ankwenda kwenye kubwa zaidi. Alikuwa aweza kusema lau tutataka tungeuzima, akaleta mukabil kinyume yake, kama vile kule amesema badala maji matamu tungefanya ya chumvi, badala ya mimea tungefanya kuni ambazo kwamba hazina faida yote. Na huku angesema vile vile badala ya moto tungeuzima, badala ya kuwasha, faraitum nara lati turun, nyinyi mwasha, sisi tungeuzima. Lakini hakutaja hilo, akaenda kwa kubwa zaidi akasema nahnu ja'alnaha tadhkira, sisi tumefanya umoto uwe ni tadhkira, makumbusho, utakukumbusha wewe kutokamana na moto wa Jahannam. Na siku zote unapoona ukumbusho unakuwa na athari kuliko ukikumbushwa. Vitu viwili tofauti. Yani anaweza mtu akasema naru jahannam, shona, ukaelezwa bwana kuna moto, ogopa moto, takunara, ogope ni moto, lakini isiwe na athari kama vile ukiuona ule moto wenyewe ama ukaona kiumbe chaunguzwa na ule moto. Unajua aliyadhu billah, uone mtu yuaungua na ule moto, unahisi mpaka malaika wanakusimama, unasisimka, yani unatingishika hasa kutokamana na ile mawqif. Sasa pale pale ile athari yake na kubwa kuliko ukiambiwa bana siku ya akhira, kwa wale ambao kwamba wamekufuru Mola wataingizwa motoni, watakwenda kuchomwa. Kwa maelezo haiwi na athari kama vile. Na ndio maana Mola akatuambia wadhakir fa inna dhikra, kumbusha. Kisha akasema fa inna dhikra, hakika ukumbusho. Hakusema hakika kukumbusha, vitu viwili tofauti. Dhakara katika lugha fi'l ambayo kwamba ni mudhaaf al-ain, masdari yake inakuja ni tadhkir. Dhakara yudhakiru tadhkiran. Kwa hivyo ilikuwa ije hivi kimpangilio wa kawaida wa kilugha, wadhakir fa inna tadhkira, lakini Mwenyezi Mungu hakusema tadhkira, anasema fa inna dhikra, akataja ukumbusho, akutaja kukumbusha, kwa sababu ukumbusho una athari kubwa zaidi kwa mwanadamu. Kwa hivyo nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mataan lilmuqin. Kisha akatuambia fasabbih bismi rabbikal azim, litakase jina Mola wako, la Mola wako lilikuwa adhim. Na kama tulivyoashiria mwisho wa darsa baada ya swala la Sayyid, kwa mtu akisoma aya kama hii anafaa asabih, ni amri hii, unaamrishwa msabbih Mola. Kwa hivyo ukifika hapo fasabbih bismi rabbikal azim, unasema nini? Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Naam. Kwa hivyo fasabbih bismi rabbikal azim, msabbih. Na tasbih kama unavyosema maulama inakuja katika tanzih na katika taajub, na vile vile katika shukr. Yani wewe ukipatwa na jambo la kuwajibisha kumshukuru Mwenyezi Mungu, unasema subhanallah. Ukiona jambo la maajabu vile vile unasema nini? Subhanallah. Ukitaka kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na mapungufu yote unasema subhanallah. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Mola Subhanahu wa Ta'ala anakuja kula kiapo sasa, Kiapo kizito na anayeapiwa malile ambalo kwamba la hapo kwa ajili yake ni zito. Akatuambia fala uqsimu bimawaqi'i an-nujum. Anaapa na nini Mola? Mawaqi' an-nujum, sehemu za nyota. Sehemu za nyota. Hii ni tafsiri ya kwanza, Pashike vizuri hapa. Sehemu za nyota. Mwenyezi Mungu akusema fala uqsimu bin-nujum.
Na hapa ndo linapokuja swali, Mtu anakuambia sasa mbona Mola hakuapa na nyota akaapa na sehemu ile nyota? Sasa kwa sababu Qur'ani ni pana na ni kubwa, na kila siku maulama wakiendelea kufuatilia wanapata ulum zaidi ndani yake. Wamekuja kugundua maulama wa falak, astronomy, wanasema kuwa tunachokiona sisi katika mbingu, unaona, ni sehemu za nyota, sio nyota. Wele nyota ishatoka miezi 50 iliyopita sehemu ile, kwa sababu ile nyota enda kwa kasi sana, huwezi kuiona. Sasa ni sehemu yake tu ndio unaiona, ndio ile athari ule mwangaza imebaki kama ile. Sasa Mwenyezi Mungu akatuhutubu kwa kile tunachokiona sisi, ambapo kwamba ni mawaqi' an-nujum. Lakini katika tafsiri nyingine maulama wakatuambia kilichokusudiwa hapa mawaqi' an-nujum, sehemu za kuteremshwa al-Qur'an al-Karim. Imekuja vipi? Sisi tumeambiwa al-Qur'an nazala munajjaman, Qur'an imeteremshwa kiasi kiasi. Qur'an haikuteremshwa mara moja hivi, iliteremshwa mara moja mpaka Baitul Izza katika wingu wa kwanza, kutoka Lauhil Mahfudh mpaka Baitul Izza usiku ule wa Lailatul Qadr, imeteremshwa yote kwa pamoja. Kisha ikawa inateremka kiasi kiasi kutokamana na matokeo. Kunapotokea tokeo, zile aya zinazofungamana na lile tokeo ndo zinateremshwa. Hii ndo maulama wanasema nini? Nazala munajjaman. Kwa hivyo fala uksimu bimawaqi'in nujum. Wengine katika maulama wakasema sio nujum zile nyota, bali kunachozungumziwa hapa ni sehemu ambazo kwamba kunateremka ndani yake zile ayat za Al-Qur'an al-Karim. Lakini tuache ya pili, turudi katika ile ya mwanzo ambayo kwamba ndio iko wazi zaidi, ambayo kwamba ni sehemu za nyota. Hapa utaona kuna mafungamano kati ya nyota na kati ya Al-Qur'an al-Karim. Mafungamano ni yapi? Maana hata kule ukirudi katika sura An-Najm utaona Mungu anatuambia wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa, kisha akatuambia nini? In huwa illa wahyun yuha. Ikafungamanishwa nyota ambayo kwamba ya usiku na nini na wahyi ambao kwamba anauteremsha Mola subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndo tutakapokuja kuona sababu ya kiapo kama hichi. Kwa nini Mwenyezi Mungu anakula hichi kiapo? Utakuja kuona Mola subhanahu wa ta'ala anakuambia innahu laqur'anun karim, na kule tumeambiwa in huwa illa wahyun yuha, ambapo kwamba ni hiyo al-Qur'an al-Karim. Sasa mafungamano yako wapi hapa kati ya nyota ambayo kwamba inakuja usiku, kuliwa kiapo na Mola subhanahu wa ta'ala, na kati ya nini hichi kinachopewa kwamba ni Al-Qur'an al-Karim? Maulama wanasema kwa sababu ndio wakati wa tahajjud, ndio wakati wa kusimama usiku, kusoma ile Al-Qur'an al-Karim katika kipindi kama kile, na athari yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko wakati wa mchana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili tumeliashiria mara nyingi hata katika hutuba huko nyuma, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba huyu mwanadamu katika vitu viwili. Amemuumba kutokamana na tin, udongo, alafu vile vile akampulizia roho. Amemuumba kutokamana na udongo huu mwili, kisha akampulizia roho. Kila moja kati ya hivi vitu viwili na chakula chake. Hivyo chakula cha mwili ni kile kile kinachotoka katika udongo, ambao kwamba ni hiyo mimea, ni matunda, ni vile vinavyotoka katika ardhi. Ama chakula cha roho ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyeipuliza ile roho. Umeona? Ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na haya maneno ili yaathiri roho yako zaidi, yanahitajia utulivu. Unajua, katika mambo ambayo kwamba yanatutatiza sana hasa katika ulimwengu huu ni distraction. Wewe kila kitu cha kudistract, yani wewe kidogo tu ukitazama hivi ukaona kitu chengine kisha kusahauzisha huku ulikuwa wafanya nini. Yani mfano mdogo, ukiingia tu katika mitandao ya kijamii sawa, yani kwa mfano umefungua application yote katika hizo zinazotumika, umeona picha ama video nzuri, umeclick, unataka kujua nini chaendelea ndani.
Unaona? Ukiklik umesahau kwa kufuatilia video, unaanza kuangalia comments. Sasa ukiangalia comments, una comment moja imekupendeza, unasema huyu nani, wacha nifungue user yake. Popo, yani utakuja baada ya dakika 15 ndo kumbuka, mimi nini kilichonifikisha huku? Kumbe kila kitu kimeku distract pale, kikapeleka huku na kule na kule. Sasa Al-Qur'an Al-Karim ili ilete athari katika roho yako yahitaji utulivu, sawa? Sasa wakati ambao kwamba unaweza kupata utulivu ni wakati wa usiku. Unaona, kumetulia, hakuna maharakati mingi, unaona, hakuna anayepita pita, hakuna masauti masauti, hakuna mwangazo wa kuonesha hili na lile. Lakini ukikaa hivi hata hapa msikitini kwa mfano, ukisema unakaa kusoma Al-Qur'an Al-Karim, mara mengi ya mtu ushageuka kumtazama, mara sijui kutoka sauti, ushaanza kuifuatilia toka wapi, mara sikia fujo huku kwa piganwa, kwa wale wanaopenda 411 washakimbia dirishani kwenda kuchungulia. Za kuchanganya, za kushughulisha. Lakini usiku kumetulia, kuna huduu, inakuwa na athari kubwa zaidi kwako wewe. Kwa hivyo Mola akatuambia fala uqsimu bimawaqi'in nujum, kisha akatuambia wa innahu laqasam. Viapo hivi anakula Mola na taukidati zote hizi, Anasema hakika ni kiapo, lau ta'lamuna, lau mungejua, adhim, kiapo kikubwa sana, sio kiapo kidogo. Na hapa ndio maulama wanasema ilikuwa ilmu hiyo haipo katika miaka ya nyuma, kwa hapa kuapiwa kiapo ni cha kuhusiana na sehemu za nyota, na kuwa inaondoka inapoonekana waishaondoka miezi 50 iliyopita. Lau mungelijua hilo, innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, ni kiapo kikubwa. Na kiapo kikubwa ni kwa sababu ya jambo lilokuwa kubwa. Jambo lenyewe ni gani? Innahu laqur'anun karim. Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii Al-Qur'an Al-Karim ameitaja katika Al-Qur'an na akaisifu kwa sifa mbalimbali. Kwingine utaona karim, karim, kwingine adhim, kwingine majid, sifati mbalimbali. Na siku zote maneno yanapokuwa ni adhimu, basi maneno yale vile vile yanakuwa ni adhimu. Saa nyingine mtu anaweza kuletewa maneno tu akachukulia kwa wepesi, kisha akaambiwa yamesemwa na fulani, akachukulia kwa uzito tofauti kabisa. Walillahi almathalu al'a. Kaifa akiwa maneno ni ya Mola subhanahu wa ta'ala. Na karim inakuja kwa maana ya nafis, yale ya ghali katika mazungumzo yote. Kuna mazungumzo yanayoshinda maneno ya Mola subhanahu wa ta'ala, ama katika maneno yote yote unayojua, hakuna maneno yanayoweza fikia maneno ya Mola subhanahu wa ta'ala. Hata katika utajo wa Mungu, katika dhikr, utaambiwa afdalu dhikr qira'atul Qur'an. Dhikri bora ni kusoma Qur'an, bora hata kusema subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, kushinda chochote kile kingine. Kwa hivyo karim kwa maana nafisi inakuja, lakini vile vile karim kimatumizi ya kilugha, ambaye kwamba anaitwa karimu nani? Mwenye kutoa na asiyeogopa kufilisika. Lazima uchanganye hivi vitu viwili tu, kwa sababu hata bakhili mengine hutoa shingo upande. Kwa hivyo huwezi kumuita bakhili kwa sababu katoa. Na kuna mwingine hutoa mara moja kupotea njia kama kushikwa mwezi. Unaona? Na kuna mwingine cha mfuko wa kulia hakioni cha mfuko wa kushoto kabisa. Lakini karim ni mtu ambaye kwamba kwanza ni mtoaji, na baada ya kuwa ni mtoaji haogopi nini? Haogopi kukasirika ama kufukarika. Umeona? Atoa kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale mabwana akipewa, yani mtu anapewa mbuzi, kipote cha mbuzi kati ya majabali mawili. Hebu niambie walikuwa mbuzi kiasi gani? Anaambia achukua, hawa ni wako. Anatoka paka kwa jamaa zake kijijini, anaambia aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr. Jamani, nendeni mkaslimu, Mtume anatoa kwa kutoa kwa namna ya mtu ambaye kwamba haogopi ufukara kabisa. Bi abi wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Sayyidina Abdullah ibn Abbas akituambia kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas, Mtume alikuwa ni mkarimu wa watu, hakuna anayempata katika ukarimu. Bi abi wa ummi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo kama vile karimu ni mwenye kutoa na asiogopa nini? Kufilisika. Qur'ani ndivyo ilivyo. Qur'ani apeana tu utakacho, wataka shifa utaipata kwa Qur'ani, hidayah utaipata katika Qur'ani.
Wataka uongofu utaupata katika Al-Qur'an Al-Karim. Wataka utulivu wa moyo utaupata, ala bidhikrillahi tatma'innu al-qulub, utaupata katika Al-Qur'an Al-Karim. Qur'an yapeana tu, na ili usije ukasema itaisha. Aishi Sheikh, wewe kila ukisoma upata utulivu zaidi, kila ukisoma upata maani mpya zaidi, wapata ilmu kubwa zaidi. Yani namna maulama pamoja kuwa wametunga vitabu vya tafsiri kwa maelfu na maelfu, na maulama wamefasiri mbali na waliotunga, waliofasiri tu katika madarasa pia ni malaki kwa malaki, lakini kila baada ya muda kutoka kitu ambacho kwamba hakijawahi kutajwa kabisa, kutoka tafsiri nyingine ambayo kwamba haijawahi kuashiriwa kabisa. Hii kuonyesha kuwa ni Qur'ani kwanza karimu, yatoa, baada yake nini, haifilisiki, itaendelea hivyo hivyo kutoa mpaka siku ya Kiyama. Yote kwa sababu nini? Kwa sababu ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala al-Karim, innahu laqur'anun karim. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia fi kitabin maknun, yapo katika kitabu kilichohifadhiwa. Baadhi ya maulama wanasema kitabin maknun iliyokusudiwa hapa ni al-lawh al-mahfudh. Ni maana katika maana ambazo kwamba zimetajwa, imehifadhika. Nani wanaweza kusubutu kuifikia? Fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaguswi isipokuwa na waliotahirishwa. Na hapa katika hii aya kumekuwa na maneno mingi kwa maulama, nani waliokusudiwa hapa? Kwa hivyo wengine wakasema ni malaika ndio waliotahirishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndio waje ambao kwamba Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amewatahirisha. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wengine wakasema la, si malaika waliokusudiwa hapa, bali waliokusudiwa hapa ni watu waliojitahirisha. Yani ina maana ikiwa hauna tahara hufai kugusa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maana yaweza kufahamika hata kutoka katika maana ya kwanza. Yani tukisema wanakusudiwa ni malaika ambao Mwenyezi Mungu ametahirisha. Kwa hivyo ikiwa yaguswa na malaika waliotahirishwa, vipi wewe mwanadamu usijige na malaika na wewe ukajitahirisha wakati kuigusa? Sijui tuko pamoja? Yani ikiwa malaika hakuigusa isipokuwa baada ya kuwa na tahara, vipi mimi na wewe kama wanadamu tuiguse bila ya tahara? Lakini maana ya kutoigusa bila tahara imekuja kiukamilifu katika hadithi ya Mtume aliposema, wa alla yamassa alqur'ana illa tahir, na asiguse Qur'ani isipokuwa aliyekuwa tahara. Tahara huwa zipo mbili mbili, Kuna tahara ya khabath na kuna tahara ya hadath, sawa. Na hadathi, kuna hadath kubwa na kuna hadathi iliyokuwa ndogo. Hadathi kubwa inawajibisha kuoga na hadathi ndogo inataka kutawadha. Umeona? Kwa hivyo hapa kutokamana na hadathi zote, yani ikiwa hufai kuishika bila udhu, ina maana ukiwa na janaba ndio hufai kabisa. Ikiwa hufai kuishika bila nini? Bila udhu. Na hili ni swala muhimu sana, tunafaa kuwa na makini nalo, na haswa kwa wale ambao kwamba pengine tuna wasichana wa kazi katika majumba yetu, katika kusafisha safisha kwao, mara mtu amechukua msahafu hapa ameupeleka pale, lazima utanabahishe, lazima uangalie Qur'ani unaiweka pale, unaiweka wapi, sababu hafai kuishika isipokuwa aliyekuwa tahara. Wamejuzisha baadhi ya maulama kwa watoto wadogo wanaosoma, kwa yule mtoto mdogo anaosoma, kwa sababu ndio kuna msahafu kila saa, yule anaweza kushika kama hana udhu kwa kipindi kile cha kusoma, unaona. Lakini hata kama ni nyumbani wataka kumtuma, chukua msahafu hapa upeleke pale, kwa makini, mwambie kwanza katawadhe, amajulia kwanza kama ana udhu. Wale mama wa zamani wakitaka kujua wazee wao kama wanawake wa siri, akiingia nyumbani kwanza amwambia babake fulani, naomba ule msahafu unichukulie pale uweke kule. Anampima ajue kama huyu ashaoa huko ama bado. Hivyo la yamassuhu illa almutahharun, msahafu haushikwi isipokuwa kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu ni maneno adhimu, yahitaji heshima yake, Sisi tumeambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, mwenye kuadhimisha sha'air matukufu ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni katika uchaji Mungu wa nyoyo. Kwa hivyo hichi kitabu wafaa ujue namna ya kukibeba, wafaa ujue namna ya kukaa nacho wakati wa kusoma, heshima yake, wafaa ujue katika hali gani wafaa kukibeba. Na hapa kuzungumziwa Al-Qur'an Karim kwa sababu sisi tuko katika ulimwengu wa teknolojia. Mtu pengine atakuja kuuliza sasa, kwa ile simu iko kwenye application, kwenye Qur'an ambayo kwamba iko kwenye application ya simu, pale ugusi Qur'an, wewe ugusa screen. Umeona? Kwa hivyo hakuna shida, unaweza kama huna udhu unaweza kuscroll ama kuishika ile page ambayo kwamba iko kwenye screen. Taib, naweza kuingia nayo chooni. Wengine unauliza simu ina application ya Qur'ani ndani, naweza kuingia nayo chooni? Ukiweka nje utaibiwa. Ingia nayo, lakini tutakwambia heshima kitabu cha Mwenyezi Mungu usiache open katika screen. Unaona? Kama ulikuwa unasoma sawa, toka minimize sawa, toka pale, ingia, umaliza haja yako, kisha baadaye ukirudi utafungua tena. Yote hii ni kwa sababu ya ihtiram na kuheshimu maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia la yamassuhu illa almutahharun, hawaigusi hii Al-Qur'an Al-Karim isipokuwa wale walotahirishwa. Naam. Na katika maani zake ni kuwa huwezi wewe kupata asrari za Qur'ani kama hujajitahirisha. Unaona? Sawa ziwe ni asrar hisia ama ni asrar maanawia. Hapa mara nyingi panaibuka swali. Kuna mtu atauliza, je, mimi nafaa kuusafisha moyo wangu kwa namna ambayo kwamba Qur'ani yaweza kuingia ndani, ama nisome Qur'ani isafishe moyo? Wengine utatizika. Kuna mtu atakwambia bana, mimi moyo wangu ni mchafu. Ukimwambia soma Qur'ani, atakwambia mimi moyo wangu mchafu, acha niushughulikie kwanza, niusafishe, kisha ndo nitasoma Qur'ani. Sasa niusafishe moyo kwa namna ambayo kwamba inafaa Qur'ani kuingia ndani, kisha ndo uje usome, ama uisome Qur'ani ipate kuusafisha ule moyo. Yote mawili. Unaona? Yaani kama yale tulosema, mtu unamwambia nenda haji, akwambia ngoja nikitubia. Sasa wewe haji ndio kufanya nini? Si ndio kuleta tauba? Wewe tubia, nenda haji, kailete kaikamilishe hiyo tu. Kwa hivyo isome Qur'ani, usafishe ule moyo, lakini wakati huo usafishe ule moyo, uhifadhi usafi wake, ili ile Qur'ani izidi kunawirisha moyo kama ule. Naam. Kwa hivyo ataa ya Qur'an na athari yake katika moyo ni kubwa sana. La yamassuhu illa almutahharun. Sawa. Kwa hiyo tunazungumza hisi ya kugusa kihisia na vile vile ya kimaana. Ni kwa wewe ukijitahirisha. Kujitahirisha maana yake nini? Mbali na tahara ile kihisia ya kushika udhu na nini kutoka kwenye hadathi, kuna tahara ya kimaana. Tahara ya kimaana ni gani? Ni kuepuka madhambi, kwa sababu madhambi ndio yenye kumchafua muumini. Sasa wewe ukiepuka ile madhambi umejisafisha. Ukijisafisha, umejipamba ni ile takwa. Mwenyezi Mungu atuambia wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawafundisha. Sasa wewe ukishajipamba na takwa, kujitahirisha, sasa inakuja nini? Inakuja ilmu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maani sasa za Al-Qur'an Al-Karim unazipata. Unaweza kusoma peji moja ya Qur'an ukatoka, sema utatoka patupu, utapata thawabu kwa kila herufi, utachukua thawabu zako 10. Umeona? Lakini na mwingine akasoma peji moja ya Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu akamfungulia maani kwa kupitia kile kisomo, maani mpya mpya ambazo kwamba hajawahi kuzijua. Umeona? Tofauti nini? Ni hali ya moyo ambayo kwamba umesoma nayo ile Al-Qur'an Al-Karim. Na ndio maana Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alipoulizwa, hal khassakum Rasulullah bi shay, Je, Mtume amewahusisha na lolote nyinyi Ahlul Bait? Kuna kitu special amewahusisha nacho? Akasema la, hajatuhusisha na chochote. Kisha akasema illa fahman yutahu ahaduna fi kitabillah, isipokuwa ufahamu anapewa mmoja wetu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ufahamu si yoyote anaweza kupata ufahamu kama huo. Kwa hivyo uandae ule moyo ili upambike na takwa moyo kama ule, ili upate kufunzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukija ukisoma Qur'ani unafunguliwa maani mbalimbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mola akatuambia tanzilu min rabbil alamin. Hii Qur'ani imeteremshwa kutoka kwa Mola mlezi wa ulimwengu. Sababu wale walikuwa wakisema hii yateremshwa na mashetani, wama tanazzal bihi shayatin, sio? Wanatuambia hii haijateremshwa na mashetani. Walikuwa wakisema huyu bwana aletewa maneno yake na shetani. Mashetani zamani walikuwa wakivuka kabla kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakipasua mbingu, wakipaa juu, wakienda wakisikiliza yanayojiri mbinguni. Lakini Mwenyezi Mungu akatuambia faman yastami'il ana, atakisikia sasa. Baadhi ya maulama wanasema hiyo alana inayozungumziwa hapo ni lahdha ya kuzaliwa Mtume, yani kutoka azaliwe hata kabla teremsho wahi, ilifungwa hiyo milango kabisa. Atakayejaribu katika mashetani kupaa juu kwenda kusikiliza, sema yajid lahu shihaban rasada, atapata kimondo huyo, atapigwa na nyota huyo, aunguzwe. Kwa hivyo hawasubutu tena. Zamani kweli walikuwa wakipanda mashetani wakichukua yanayojiri juu, sio wakisikiliza, wakiyaleta kwa makohani. Sasa wale makohani wakija wakieleza jambo ambalo kwamba litatokea baadaye, watu wanaona wanajua ghaibu. Kumbe ni habari walikuwa wanaletwa na nani? Na shetani. Sasa walipokuja Mtume wakaona ni zile zile habari za makohani za kuletwa na nani? Na shetani. Mwenyezi Mungu anawaambia ma tanazzal bihi shayatin, hii haikuteremshwa na mashetani. Kwa hivyo imeteremshwa kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asema tanzilu min rabbil alamin. Kule kwingine tumeambiwa nazala bihi ruhul al-amin ala qalbik, yamekuja na Sayyiduna Jibril alayhi assalam kwa moyo wako. Na ndio maana kutokamana na adhama na ukarimu haya maneno, kila kilichofungamana nayo kikapata adhama na ukarimu. Maana kwa kuwa ni maneno makubwa adhimu kutoka kwa aliyekuwa adhimu, alokuja nao ambaye ni Jibril alayhi salam, akawa ni raisul malaika, ampewa cheo hicho cha kuwa ni chair wa malaika, rais wa malaika, kwa sababu ya kuja na nini? Al-Qur'an al-Karim. Sawa. Aliyeteremshiwa nani? Al-Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ndio sayyidul khalq, ndio kiumbe bora, biabi huwa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Imeteremshwa lini? Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Kuna laila, usiku uliokuwa bora kuliko Lailatul Qadr? Hakuna, kwa sababu kuteremshwa Al-Qur'an al-Karim ndani yake. Imeteremshwa wapi? Katika Jabal an-Nur, sio? Al-Makka al-Mukarrama, ikawa ndio ummul qura, mama wa vijiji. Sasa chochote kile ambacho kwamba chafungamana na Qur'an utapata kina sharafu. Anayehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauzi, na siku ya Kiyama atakwenda valishwe taji na avalishe na wazazi wake taji. Unaona, chochote kinachofungamana na Al-Qur'an Al-Karim kinapata daraja. Na ndio maana hata ukiangalia sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wapo watu sampuli tofauti tofauti. Kuna Makureshi, kuna wale waliokuja kutoka Habasha huko kina Saidina Bilal, na kuna wale waliotoka Rome kule kina Salman, kuna Suhaib ar-Rumi, kuna waliotoka Persia kina Salman al-Farisi, watu kutoka maeneo mbalimbali. Kuna wengine hawajulikani hata asili yao wala hawajulikani wazazi wao, lakini kwa kupitia Al-Qur'an al-Karim wakapata cheo na daraja na wakatangulizwa hata mbele ya masahaba wakubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia khudhu al-Qur'ana min arba'in au min arba'atin, katika riwaya, chukueni Qur'ani kutoka kwa watu wanne.
Wa kwanza min Abdullah ibn Mas'ud, mpokezi asema fabadaa bihi, akaanza naye Abdullah ibn Mas'ud, wa Ubay ibn Ka'b, asema wa Muadh ibn Jabal wa Salim maula Abi Hudhaifa. Huyu ndio tunamtaka, huyu wanne. Salim, Mtume asema mtaka Qur'ani nendeni kwa hawa wanne ndio mtaipata, kaichukueni kwao. Salim maula Abi Hudhaifa, angalia hakutajwa Salim bin nani, unaona Muadh bin Jabal, Ubay bin Ka'b, na kule Abdullah bin Mas'ud, wote atajwa jina na jina la babake, lakini kwa Salim hakuna Salim bin fulani, ni Salim maula Abi Hudhaifa, kwa sababu babake hajulikani wala familia yake haijulikani. Alipatikana ni mtoto mdogo, Abu Hudhaifa akamlea mpaka kuwa mkubwa, akaitwa Salim maula Abi Hudhaifa, akanasibishwa na yule aliyemlea. Lakini pamoja kuwa hajulikani asili yake wala kizazi chake, kwa sababu ya Al-Qur'an Al-Karim akawa Mtume anamtanguliza kuwaswalisha hata masahaba wakubwa, radiyallahu anhu wa arda. Tanzilu min rabbil alamin. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akaja na swali, afa bihadha alhadithi antum mudhinun. Anauliza sasa wale wenye kukufuru haya maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wale wenye kuyachukulia kwa wepesi hivi kwa hii hadithi. Unaona, hadith inaweza kuwa imekusudiwa Al-Qur'an Al-Karim, sawa. Fa'atu bihadithi, imekuja katika aya nyingine Qur'ani ikaitwa hadithi, lakini inaweza kuwa iliyokusudiwa ni haya yote yaliyozungumziwa katika Suratul Waqia, kutoka mwanzo mpaka hapa tulipofika. Hivi haya mazungumzo yote haya, afa bihadha alhadithi antum mudhinun, mnafanya idhan. Duhn ni mafuta, unaona? So idhan, kazi ya mafuta nini? Kulainisha, sio? Yani maana yake nyinyi mnachukulia kwa ulaini haya maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na hii Qur'an, Na maana yataka kuchukuliwa kwa salaba, yataka kuchukuliwa kwa uzito, si kwa wepesi. Sasa wao walikuwa wakiambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliumba, na yeye ndiye atakayefufua, na yeye ndiye atakayefanya watu hisabu, kutakuwa na baath. Yote ni maneno mazito, lakini wao walikuwa wakiyachukulia, walichukua kwa ulaini na wepesi. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anauliza, afa bihadha alhadithi antum mudhinun, kisha auliza watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, na mnajalia riziki yenu kwa hii Qur'ani ni kuikadhibisha. Sababu Qur'ani imekuja na mingi, imeruzuku mingi. Chona mwenye kupata kama tulivyosema shifa, mwenye kupata hidaya, mwenye kupata ilmu, mwenye kupata maarifa, vingi ambavyo kwamba ni riziki inapatikana kwa kupitia nini? Al-Qur'an Al-Karim. Sasa swali linakuja hapa, nasibi yako, fungu lako katika hii riziki ni gani? Sasa wale kwa sababu ni wenye kukadhibisha, Mwenyezi Mungu anauliza watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, hivi mnajalia riziki yenu kutokana na hii Qur'ani ni kuikadhibisha na kuikana, Badili ndo muishikilie vizuri, badili muikamate ndo munufaike nayo zaidi. Nyinyi ndo mna walikuwa wakiambiana, la tasma'u li hadha alquran walghaw fi, msisikilize Qur'ani na muipuuze, kwa sababu wanajua athari yake, wanajua waqaa yake katika alqulub, katika nyoyo. Tumetaja kabla hapo kisa cha wale mabwana watatu katika mabwenyenye wa Kikureshi ambao kwamba ni Abu Jahl, sawa, lakini na vile vile Sufyan, Abu Sufyan na Al-Akhnas ibn Shuraiq. Hivi vichwa vitatu hivi vilikuwa vikitoka usiku. Kule Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume nini? Wa minal laili fatahajjat bihi nafila, isome usiku ile Qur'an. Sasa Mtume alikuwa akiisoma. Jambo la kwanza anayesoma nani? Rasulullah. Na kinachosomwa nini? Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jiulize ilikuwa na utamu kiasi gani? Alafu ni usiku kumetulia. Imekuja katika hadithi iliyopokewa na Imam At-Tirmidhi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa hasana alwajhi hasana as-sawt, Mwenyezi Mungu hajatumiliza mtume isipokuwa ni mzuri wa sura, isipokuwa ni mzuri wa sauti.
Kisha akasema ala wa inna nabiyakum ahsanuhum wajha wa ahsanuhum sauta, mimi nabii wenu mimi Mtume Muhammad ndo nawazidi wote katika uzuri wa sura na uzuri wa sauti. Sasa kama kadhia ndo hiyo, sauti nzuri aliyokuwa nayo, maneno mazuri kutoka kwa Mola, usiku kumetulia, jamaa wanatoka majumbani, wanaacha wake zao, wanaacha vitanda vyao, au kisirisiri mpaka kwenye nyumba ya Mtume, wanakaa wanategea sikio, wanasikiliza wanasikiliza. Mtume akimaliza sasa, kila mmoja anarudi nyumbani. Rawi wa hadithi anasema fayajma'uhum at-tariq, ile njia inakuja inawakusanya. Wanakuja wanapata Akhnas ibn Shuraik, Abu Lahab, Abu Jahl, sijui Abu Sufyan. Jamaa, sisi mchana sisi ndo tumpiga vita, mchana sisi ndo tunaambia watu la tasma'u li hadha alquran, kisha sisi usiku ndo tunakuja kuisikiliza wenyewe. Jamaa, tusifanye hivi, tusifanye hivi, hakuna kurudi kesho. Siku ya pili wamerudi wote watatu, kila mmoja anajua wale wenzake wawili hawaji, kwa hivyo acha niende tafaidi peke yangu. Mara tena Mtume akimaliza, fayajma'uhum at-tariq, jamaa tumeagana vipi jana? Siku ya tatu hivyo hivyo wanakuja. Sasa jiulize wewe, kwa huyu kafir mushrik ambaye kwamba anaipiga vita Qur'an, anampiga vita Mtume na anakataza watu kuisikiliza, nini cha mtu usiku wakati mapumziko kwenda kuisikiliza? Uzito yale maneno. Lakini subhanallah, pamoja na hivyo yeye riziki yake kutokana na Qur'ani ikawa ni nini? Ni takdhib. Watajaluna rizqakum annakum tukadhibun. Inshallah baada ya hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuzungumzia kadhia nyingine kabisa, na ni kadhia ya mauti. Subhanallah, ukiangalia ayat za Suratul Waqia utaona kuna takdim na taakhir, kuna kutangulizwa na kuakhirishwa. Kule tumeona kulipozungumziwa moto ametuambia ja'alnaha tadhkira, kisha ndio wa mataa lilmuqin. Sawa, nahnu ja'alnaha tadhkira wa mataa lilmuqin, akatanguliza tadhkira ambayo kwamba ni akhira kabla kutaja mataa ambayo kwamba ni ya dunia. Ukiangalia sura yenyewe mwanzo kabisa zungumzia nini? Idha waqa'atil waqia, kuzungumzia kiyama. Kisha ndo anakuja anazungumzia nini? Mauti. Swala liko hapa, kwanza hupatikana kufa, kisha ndo kiyama kikaja baadaye, ama huja kiyama kisha ndo kupatikana kufa. Kinachotangulia ni gani? Kufa, sio? Kisha kiyama kitakuja baadaye. Hapa Mola ametanguliza kiyama, idha waqa'atil waqi, yani mwanzo wa sura kuzungumzwa kiyama, mwisho wa sura kuzungumzwa nini? Kuzungumzwa kifo. Lakini hayo na mengi ambayo kwamba fungamana na ayat kama hizi tutakuja kuziona katika darasa itakayofuatia. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi, وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sanadi yake na maneno, ndio maana wengine wameipinga. Wengine wanakataa, wanasema hakuna kitu chaitwa riziki kwa kupitia wake. Wewe soma, ikija riziki khairu wa baraka, haikuja unkosa nini? Unasoma Qur'ani kwa kila harufu mpata thawabu 10. Wengine wa sisi tuna matatizo. Wewe umekuja hadithi, tuseme sanadi yake na makal, wengine wamesema ni hasan na wengine tuseme wamesema ni dhaifu. Sawa, lakini ni hadithi imekuja, sio sanadi yake na maneno kiasi. Swali ni kwa wewe utakhasirika nini ukiisoma? Usipoisoma utakhasirika bila shaka, upate thawabu ya hizo ayat, na kama liko kweli hilo la riziki utalipata. Lakini angalia hapo riziki imetajwa mara nyingi tu, hata hapo watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, kultum afara'aytum ma tahruthun.
Kwa hiyo Mungu anakulipa kwa nia yako, kwa ile nia yako ya riziki.
Kabisa, soma Qur'ani.
Allahu akbar. Jazakumullah khair. Naam, adhan.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
Zaidi, MasterChef ndiyo siri.
Ladha yake ndiyo kusema Kenya mzima.
MasterChef, ugali soft inadonjo kudonjo, iwe ni mafuta, unga wa ngano au ugali.
MasterChef ni yetu, ladha ya Wakenya. Inapatikana kwa duka lililo karibu nawe au kitushwari.com.